Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Chama pinzani, chama kikuu cha upinzani.
Cha upinzani. Uchaguzi wa kanda Chadema, Msigwa na Sugu ni mnyukano.
Wacha bwana.
Miamba miwili hiyo.
Makada wanawake Mbeya wamchukulia fomu Msigwa, wakodisha Costa kumpelekea hadi Iringa, mwenyewe afunguka akiweka msimamo, na Sugu avuta pumzi. Habari ipo ukurasa wake wa 3.
Yaani wamemwacha Sugu Mbeya wanaenda kumpelekea Msigwa.
Hayo si mahaba hayo.
Ni huzuni kwa kweli.
Ni huzuni kwa kweli.
Hayo ni mahaba ya watu walionayo kwa Msigwa.
Mahaba hayo ni huzuni kwa kweli, ni huzuni, ni huzuni.
Na umeambiwa hao ni wanawake Mbeya.
Sugu ni huzuni.
Wanawake.
Ni huzuni.
Hawana dogo hao.
Wanawake watakuwa wa Chadema wamepima Sugu, wamepima Msigwa.
Bana.
Msigwa, kaona Msigwa anatosha.
Lete Costa hapa.
Kwa
Hivyo ushawahi kusikiaga kipindi kile cha JPM?
yeah.
Wakenya wakitamani kwamba JPM akawe rais wao.
Kule
Naam, naam.
Umeelewa vizuri?
kwao kule.
Ndio.
Sasa hiyo ndo inaweza kuwa imewahi kutokea Mbeya.
Kabisa.
Kwamba Mbeya wakatamani kwamba
Msigwa.
Msigwa au kiongozi wao.
Aendelee. Si ndio kiongozi mpaka sasa hivi?
ndio.
Kwenye kanda ya Nyasa
Ndio.
Kwa hiyo aendelee yeye.
hii. Yani sasa mimi niseme kwamba ina maana yani hawaoni Sugu.
Sasa wanawake wanafanya ni waze mengi.
Kuna namna.
Sugu.
Kwa hiyo mama nyumbani inawezekana, kwa mfano, ni mfano lakini inaweza ikatokea labda baba amegombea nafasi fulani. Mama labda naye ni mpiga kura.
Ndio.
Wakati anaondoka nyumbani anajua kabisa huyu mume wangu hatoshi.
It's obvious bwana wewe. Yaani kabla hata hujaenda mbali.
Hatoshi huyu. Mwepesi huyu.
Kama tu kuikimu familia hapa inakuwa mtiti, ataweza kuwahudumia wananchi huyu? Mpe anayestahili bwana.
Anayetakiwa tumpe.
Ndio. Kwa kweli
Kwa hiyo hawa wanawake wa Mbeya tunawapa jina gani?
Au ni wambea.
hawa
Wanawake wa viwango,
Kama hivyo yani. Kama hivyo wanawake watakuwa wameona kuna
wewe
wanawake wa shoka,
sehemu mambo hayako sawa.
Ndio.
wa watu ambao sio wanafiki wamenyoosha mstari ulionyooka.
wamekodi hadi Coast.
Yani
Kodi Costa na Costa itakuwa imefurika ile full city.
Si mchezo eti. Si mchezo. Si mchezo.
wanampelekea fomu Mheshimiwa Msigwa.
Watu ni Iringa.
Si mchezo.
Kwa hiyo walipita hadi hapa Makambako
Lakini pia hii ina tafsiri nini hasa kuelekea uchaguzi mkuu, lakini pia wa serikali za mtaa?
Wanawake wana jicho.
kwamba
Kwa sababu kama tu kwenye kanda hawamwamini. Huo ni mfano, lakini
ndio mfano. Wewe una mifano wewe.
Nakwambia
kwenye kanda
Hawajamwamini, wameona kama hatoshi.
vipi huko mbele?
Mimi nafikiri wanachama chama cha demokrasia wakina mama hawa wao si wako ndani ya chama.
Huko mbele ni huzuni kwa kweli, ni huzuni.
Kwa hiyo wanajaribu, wanaangalia, wanajua, na inawezekana wengine wako kwenye ile safu ya uongozi wa kanda, si ndio?
kabisa, inawezekana kabisa.
Wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile watakuwa wameamua kupima, wamechambua hii na hii ipi nzuri, wakaamua kuondoka na Msigwa.
Hivi hizi habari nani toka zimemfikia hii dada yetu?
Tulia.
Dada yetu bana, spika wa bunge.
Dr. Tulia, lazima si upo pale pale.
Lazima anazo.
Wow.
Kwa hiyo umuhimu wa itoke fomu moja mmeuona leo. Sasa tulieni hivyo hivyo.
Ujue ni lazima watakuwa na
Tulieni hivyo hivyo.
Hapo Brown ngoja, hapana, hapo haijasema fomu moja.
Umuhimu wa fomu moja mmeanza kuuelewa.
Wako wagombea wawili, wachache wameamua kwenda na mwingine, kuna wengine wataenda na mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ukichanganya hapo utakuwa unatupotosha.
Yani mimi ninachosema mimi ninachosema kwamba umuhimu wa fomu moja bado hamjaanza kuuona.
Hatuwezi kuona umuhimu wa fomu moja kwa sababu hapo hajatamka fomu moja.
Aha. Sasa nakupa mfano rahisi sana, halafu tutaendelea mbele. Madhara ya kutoa fomu zaidi ya moja.
Ndio tunaukuta hapo.
Wewe usirudie tena kutoa fomu zaidi ya moja.
Sasa Brown, si wametoka watu kutoka Mbeya.
Usirudie tena. Acha kabisa.
Kuna watu watatoka Iringa, kuna watu watatoka Iringa na fomu kumpelekea Sugu Mbeya.
Demokrasia ina madhara. Hapo sasa ndio umuhimu zaidi wa fomu moja utaendelea.
Kweli nimenyosha mikono.
Au ndio maana wanawake wa Mbeya.
na unajua nini? Hii inaweza ika inspire wanawake kwenye maeneo mengine pia.
Ndio.
Unajua hili litakuwa linajadiliwa katika group la wanawake. Wao
Yeah,
Ndio sana tu.
watakuwa wanajua kabisa kwamba
Kabisa. Hasa wanawake wa Mbeya.
of course hao wa Mbeya tunawazungumzia hapo, wanawake wa Mbeya.
Zingatia hilo sasa. Wanawake wa Mbeya ambao wamechukua Costa, wanawake wa Mbeya wewe.
Yes, kwa hiyo
Ogopa wanawake wa Mbeya.
Wanawake wa mkoa wa Mbeya.
Wa jiji la Mbeya.
Okay, ndio.
Muhuri wa moto.
Twende michezoni bwana.